Habari za saizi mpenzi mtazamaji wa Fadhaget TV. Leo tuko maeneo ya tukio kwenye msiba wa mzee wetu, na kama unavyoona mazingira yani ya maandalizi ya kumpokea marehemu Mengi. Mpenzi mtazamaji, hizi ni hatua zote za kuweka sawa na kumpokea marehemu Mengi. RIP sana.
Kwa kweli, kwa bahati mbaya, kwa sababu sikubahatika kuwa mtu naye wa karibu, ni hivyo tu ambavyo sifa zake nimekuwa nikizisikia za kusaidia walemavu na watu wasiojiweza. Mara ya mwisho nilifanya tamasha pale Diamond Jubilee na nilikuwepo, ndo nikaongea naye. Akaniambia kumbe wewe ndio Shilole, nakusikia tu. Nikamwambia ndio. Akasema nimefurahi sana kukuona kwa sababu umewainua vilema waliokuwa wamekaa kwenye viti wamekuja hapa kuja kukutunza. Can you imagine? Nikamwambia yes, ndio hivyo tu boss. Basi ndo mara mwisho nimeongea naye vile, nadhani imepita tu, I mean kama miaka miwili mitatu. Baada ya hapo sijapata muda tena wa kuonana naye mpaka hivi. Nimemuona mara ya mwisho kwenye msiba Boss Ruge ambapo kwa akitoa speech ambayo nimemuona live. Baada hapo sijabahatika tena kumuona mpaka nimesikia taarifa ya kifo chake ambacho kinaleta simanzi sana kwangu na kwa Watanzania na kwa serikali na kila mmoja. Kwa kweli tunahitaji sana kufanya ibada na tunahitaji tujipange, tuombe Mungu kuna kitu gani kipo hapa. 2019 imekuwa ni mwaka mbaya, mwaka wenye matatizo, watu ambao wana hekima na busara ndio wanaondoka. Sijui tunaobakiziwa ni watu aina gani. Tuombe Mungu tu, lakini hivyo yeye ndo anajua kwamba anafanya kwa sababu gani, lakini mwaka umekuwa wenye pigo kubwa. Yaani kwa mimi naweza kusema ni pigo kubwa sana, wasanii inabidi tujipange. Yaani vibaya mno. Sijui itakuwaje. Nimeshakwambia hapo mwanzo, Mzee Mengi ana mchango mkubwa kwetu, sio peke yangu. Wasanii wote ambao nyimbo zao zinalia kwenye redio zake pasipo kutozwa shilingi 10. Huo ndo mchango mkubwa ambao ameufanya kwetu sisi. Tamasha lake linafanyika kila mwaka linafanyika, basi wangetumia kuenzi kama ambavyo alivyokuwa kienzi yeye. Kila mwaka anakutana na vilema na wajane na watu wasiojiweza kuweza kuwapa msaada na kufurahia nao na kula chakula cha mchana. Hilo ndo ningependa kuliona na kufuatisha yale ambayo akiyafanya, kwa sababu hata vile vile Mengi amekuwa akisaidia serikali kwa asilimia nyingi tu, uongo? Ya, kwa hiyo ni hivyo, tuendelee kumuenzi kwa vitu vingi ambavyo alikuwa akivifanya. Pia Mengi alikuwa ni mcha Mungu sana katika dini yake ya Kikristo. Kwa hiyo vijana wengi tena hivyo mmesahau sana kufanya ibada. Vijana wengi mnapenda starehe, mnasahau kwamba kuna Mungu. Waangalieni wazee wetu wanaotuongoza katika imani za dini, wao wanasali. Kuna mambo yapo, lakini baada ya ibada unaweza kufanya vitu vyako. Unaweza kumuuliza hata binti huyu, binti hata dini yake haijui sometimes. Unaweza kumta kaka ameenda kanisani lini hajui. Kwa hiyo tuishi kwenye miundombinu ambayo tumewekewa na wazee wetu. Let me tell you something my dear. Siwezi kumwingilia mtu kwenye maisha yake. Mimi nimeguswa, that way nimefika mapema. Kwa hivyo swala la wasanii kuwategemea kwenye mambo mbalimbali kama haya, msio mnategemea. Yaani tegemeeni kwamba ni watu wa mwisho. Kwa nini msiba si upo tangu jana? Kwa nini umesema mimi nimewahi kufika na labda nimemwona na blaza pale Mpoto? Sio? Kwa hiyo huwezi kwenda kumnyanyua msanii mmoja mmoja. Kwani vitu viko live na wamepost kwenye page zao. Sio? Ndio maana unatakiwa mtu ufanye na vitendo. So vitu vingine hivi vinatuharibia CV kwa sababu sisi wenyewe hatuko karibu na wenzetu kwenye pindi kwa mwenye matatizo. Kwa mfano msiba mkubwa kama bosi wetu hapa, Mengi amefariki. Nilitegemea kuona wasanii ndio wamejaza viti hivi hapa sasa hivi na kuweza kusaidiana kwenye kazi moja mbili tatu. Najua sio lazima hata ufanye kazi, hata watu toki kuona wanafarijika. Kwa hivyo wasanii tunatakiwa tuwe front kwa kweli kwenye mambo makubwa kama haya. Mimi kwenye harusi hata usipokuja is okay, lakini kwenye matatizo ukiwa namba moja mimi nitafurahi sana. Kwa hiyo ningependa wasanii wenzangu, nimesikitika kwa kweli, nimekuja hapa sijaona msanii hata mmoja zaidi ya Mpoto na mimi na bendi yake. Wengine mimi sijawaona, lakini ningependa kuwaona hii picha isionekane, ionekane wapo wamejaa hapa, hata kama wamekula suti, sio mwenyewe kama unauona wakishua, wakila suti zao wamedamshi, basi yani hivyo.
Habari yako kaka?
Nzuri, habari yako?
Salama, pole sana kwa msiba.
Asante sana na pole sana.
Asante. Je, umelipokea vipi ili tukio la Mengi kupoteza maisha?
Ni kama lilivyo matukio mengine, ni tukio kubwa la huzuni, tukio la kifo, sio tukio la kuzoeleka. Na kuachilia mbali kwamba aliyopoteza maisha ni mtu mkubwa, amekuwa na mambo mengi, ameacha alama kubwa. Kimsingi hili swala limepokea kwa masikitiko makubwa, majonzi, na ni kama vile siamini Dr. Mengi amefariki, lakini kwa sababu huo ndio ukweli, basi ni kweli Mengi amefariki dunia na hakika tutamkumbuka.
Aise, pole sana, inasikitisha sana, ni tukio kubwa sana Kiafrika mzima wamelipokea kwa majonzi sana. Wewe wa Tanzania unaweza kuambia vipi kwa siku ya leo na siku ambazo zinazofuata kwa mbele, manake mpaka dakika hii marehemu bado hajafika hapa Tanzania?
Naweza kaambia watu wana subira, wawe na upendo, wawe na ushirikiano, wasubiri na sikize taratibu na maelekezo mengine ambayo yatakuwa yanatolewa na viongozi, kwa maana wasemaji wa familia na watu wengine. Lakini huu ni msiba, ni msiba mkubwa na ni jambo ambalo kwa namna moja nyingine kila mtu anasikitika na anaguswa na huu msiba. Tuwe na subira wakati tunasubiri taratibu na mambo mengine ambayo tutaendelea kuambiwa na viongozi wetu.
Sawa sana, nashukuru kwa maoni yako, pia nikutakie pole sana, manake ni pigo kubwa sana kwa Afrika mzima.
Asante sana na wewe pole sana, kwa sababu najua alifariki ni mwenyekiti wa MOAT, ni gwiji wa habari, ni mtu mkubwa, mfanyabiashara maarufu, ameacha alama nyingi. Naamini hata wewe kwa moja nyingine na kituo chako kwa ujumla mmebaki na alama na kumbukumbu kubwa ya kifo cha Dr. Mengi.
Sawa, asante sana.
Asante sana.
Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emiri wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.